Naomba tusimame, tusimame kwa heshima ili
Waa xuska maalinta caalamiga ee shaqaalaha adduunka oo lagu qabtay fagaaraha Tononoka ee magaalada Mombasa maalintii shalay ahayd.
Bila kuwasahau kuna Kenya County Government Workers Union ambao kwamba ni kikosi iko mbele hapo ikiongozwa na Salim Awadhi kwa maarufu.
Groove iko na Nelson Kombe, inatoa mali kwa meli ikileta nje. Unaona kazi yake, tunaona operator vile anafanya kazi. Weka juu, weka chini. Asante, asante Kombe. Tunaona timu ingine hapo.
Na hiyo pia ni forklift ambayo hiyo pia inabeba hivyo hivyo makontena ambayo ndio hayo makasha kutoka kwa meli kuja kwa yard.
Dhoolatus iyo socod ay ogol leeyihiin kaalinta ay shaqaaluhu uga jiraan waxqabadka bulshada ayaa waxay ku soo mareen qaybo ka mid ah waddooyinka magaalada Mombasa.
Naomba tusimame, tusimame kwa heshima ili gwaride likipita tuwe tunatoa heshima ya hali ya juu.
Iyadoo maalintii shalay ahayd dunida idil si weyn looga maamusay maalinta shaqaalaha adduunka, ayaa haddana xuska sanadkan ee magaalada Mombasa waxyaabihii laga hadlay waxaa ka mid ahaa sicir bararka qiimaha nolosha iyo shaqo la'aan baahsan oo saameysay qayb bulshada muhiim u ah oo ah dhalinyarada.
Zimerudi kwetu. Karibu karibu ewe Ruto, hapa Mombasani ni nyumbani kwako. Karibu karibu ewe Bwana Ruto, hapa Mombasani ni nyumbani kwako. Sasa viongozi tushirikiane, kaunti zote ni hushirikiane, na wafanyikazi tushirikiane, kubwa kwa mdogo tushirikiane. Harambee tujenge Kenya. Harambee, harambee Kenya. Harambee Kenya nzima. Miroro Kenya nzima. Ayo.
Wasiirka Howlaha Guud, Maamulka Dhalinyarada iyo Jinsiga iyo Adeega Bulshada ee Ismaamul Goboleedka Mombasa, Kenneth Ambani, ayaa waxa uu carabka uu ka adkeeyey xilligan oo dhaqaaluhu aad u liito, haddana dadka shaqaynaya ay muhiimad gaar ah u leeyihiin horumarka dalka. Waxa uu sheegay in xuquuqdooda iyo mushaaraadkooda si weyn loogu dadaalo inay helaan waqtigii loogu talagalay.
Now, just going forward, nilitaka kusema hivi kwamba mtu anapoamka asubuhi, iwe anatoka Kisauni, anatoka Likoni, anatoka wapi, anatoka ili kwamba aende kutafuta shilingi ambayo itaweza kukimu maisha ya familia yake. Na anapotoka akienda kule nje, kama sasa msimu huu wa mvua, you'll always find that they go through a lot before, by the time they get back home, there's a lot of stress they go through. And it is very unfortunate that when it gets to the end of the month, you actually realize that some employers are not paying. This is one of the things very key that our able governor has decided to discard from the notion that the government should not actually be paying their people. Right now, civil servants have issues with payment of their salaries. Na pia wafanyikazi wengine katika county governments zingine wana issues na mishahara. Tukumbuke tu kwamba wale watoto tunaowazaa ili kwamba waweze kwenda skuli, zile nyumba tunazoishi ili kwamba ziweze kulipiwa, na kazi zote ambazo tunafanya ili kwamba ziweze kufanyika. So message kwa wale employers within Mombasa County, tunawaomba, tunawasihi kwamba wale wafanyikazi wanapokuja kwako, wafanyikazi wanapofanya ile kazi wanayofanya, tafadhali tuwalipe vizuri na kwa muda unaofaa. Kama county pia tumeamua kuhakikisha kwamba kuna zile statutory deductions Ambazo ilikuwa ni kizungumkuti kidogo hapo awali. His Excellency the Governor pia ameweka mikakati ya kuhakikisha kwamba yale madeni yote ambayo labda pengine tunahitajika kulipa NHIF ili kwamba wafanyikazi wetu wapate kwenda hospitali na wapate kupata yale matibabu, NSSF and all the other statutory deductions including the dues to KRA, tumefanya bidii na tumezipunguza kiasi kwamba hivi sasa wafanyikazi wanaweza kufurahia na kujua kwamba maisha yao hayana bugdha kwa sasa. There were loan deductions that these people were being deducted from their payslips ambazo zilikuwa haziwi remitted to the banks. Hivi sasa tuna remit zile pesa na zimefika kiasi kwamba wewe sasa kama mfanyikazi wa kaunti ya Mombasa utaweza kwenda kwenye benki na utaweza kupata loan nyingine zaidi ya hapo.
Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca nabadgelyada ee ismaamul goboleedka Mombasa, Ronald Muwawi, ayaa isagoona halkani ka hadlayay, isagoona waxa uu carabka ku adkeeyey in shaqooyin loo abuuro dhalinyarada ismaamul goboleedka Mombasa ay qayb weyn ka qaadan doonto hoos u dhigidda falalka amni darrada iyo weliba sidoo kale isticmaalka mukhaadaraadka.
Na ningependa kwamba waajiri waweze kutengeneza nafasi nyingi za kazi, kwa sababu idadi ya vijana ambao tuko nao hapa Mombasa, idadi yenyewe ni kubwa, na wengi ambao wako katika maskan, wako katika manyumbani, hawana ajira, na huu ukosefu wa ajira kidogo katika hali yetu ya kiusalama inatutatiza, kwa sababu kwamba vijana wengi wakiwa kule maskan wanajihusisha na mihadarati na hawana nafasi nyingine tofauti, bali ni kufanya kazi, ni kufanya ulevi na pia kujihusisha na mambo ya kihuni, na hayo ndo mambo ambayo sisi tunayakemea.
Voice of Salvation Choir wako karibu, wajali mbio hii. Alafu wale wengine ni Imani Group, pia mujipange. Imani Group, Imani Group tujipange.
Kwa hivyo ningependa kuambia waajiri kwamba tukishirikiana pamoja na kamati ya usalama tunaweza kufanya mazingira yetu ya Mombasa County yakuwe salama zaidi na ya kupendeza zaidi. Kwa hivyo nafasi ya ajira kwa vijana wetu ni ya muhimu, lakini kuna kazi ambazo pia tusingependa vijana wetu wahusishwe, kwa sababu hatuziiti kazi.
All leaders and members before you are Makongo Children Ministry ready to present for you a dance.
Mambo ya kuuza madawa ya kulevya, vijana wengi wamehusishwa katika hii kazi ya kuuza madawa ya kulevya. Tungependa tuweze kuwatoa pale, kwa sababu wanapouza wanahusika pia katika kuyatumia, na wanapoyatumia wanashiriki maisha ambayo hayastahili na ni kinyume na miondoko ambayo ya kibinadamu.
Welcome.
Kwa hivyo tungependa walaguzi wa madawa ya kulevya waachane na hao vijana ili waweze kujistiri katika mashule, waweze kusoma katika, wapate taaluma mbalimbali na waweze kupata ajira ambayo itawasaidia katika kukimu maisha yao na kujitoa katika anasa, kujitoa katika uhuni. Na ningependa kuhakikishia waajiri wote na wafanyikazi wote.
Qiimaha nolosha oo cirka isku shareeray ayaa waxay ka mid tahay waxyaabaha halkan ay shaqaaluhu maanta ay ka sheegeen, iyadoona ay ku baaqeen in dowladdu ay wax ka beddesho sicir bararka baaxadda weyn ee dalka saameeyey. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.